Jina yangu naitwa Richard Shedrack Lyimo, Katibu Mkuu wa Chama cha Tanzania Labour Party. Leo tarehe 6 mwezi wa 3 2023 tulitegemea kuwa na mkutano mkuu wa chama kwa ajili ya kujaza nafasi iliyo wazi pamoja na mambo mengine ya Mheshimiwa Agustino Lyatonga Mrema ambaye ameaga dunia. Mkutano huo ulitanguliwa na kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kilichofanyika hapa makao makuu Dar es Salaam. Wakati tunajiandaa kwenda kwenye huo mkutano, tumepata barua ya wadhamini wa chama. Wadhamini wa chama ambao wana malalamiko matatu ya mkutano huu na kushauri kama wadhamini wa chama mkutano huo usifanyike. Barua ambayo ilikuwa na nakala kwa ajili ya wagombea wote na sisi wenyewe makao makuu. Dai la kwanza, wanadai huo mkutano wa Halmashauri Kuu ya Taifa uliofanyika jana ulifanyika katika jengo hili hapa, na kwa idadi ya wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa eneo lilionekana halikutosheleza kwa sababu wajumbe walikuwa wengi. Kwa hiyo kwa nia nzuri tukakubaliana kwamba wajumbe wengine watakaa kwenye hicho kichumba hapo. Kwa maana tulikuwa na wajumbe wa halmashauri kuu na wengine wamekaa hapo kwenye hicho kichumba. Kwa mtizamo wao ni kwamba wale waliokaa kwenye hicho chumba hapo hawakutendewa haki, kwa sababu mkutano unatakiwa uwe ni mmoja, lakini walikaa hapo hawaoni viongozi wao, hawaonekani kwenye kuuliza maswali. Kwa hiyo wakasema mkutano haukufanyika kwenye mazingira mazuri yanayoweza kutoa haki kwa kila mjumbe. La pili, katika mkutano huo kulitokea vurugu, watu kutokuelewana hapa, kiasi cha baadhi ya wajumbe ambao hawataki vurugu walijitokea nje, wakaacha vurugu zinaendelea hapa, na uongozi ukashindwa kucontrol ile vurugu. Kwa hiyo wanaamini kwa kuwa wajumbe wa halmashauri kuu ni wale wale ambao wako kwenye mkutano mkuu, zile vurugu zinaweza kwenda kutokea tena zikasababisha uvunjifu wa amani kwa wajumbe ambao hawataki vurugu. Kwa hali hiyo, kama walinzi wa wanachama na mali za chama, wakaomba au kutoa ushauri au kutoa maelekezo kwamba hawaridhiki na mkutano mkuu uliokuwa ufanyike leo kwa sababu ya hizo mbili. Ya tatu, walibaini kwamba kulikuwa na mazingira makubwa sana ya rushwa kwa wajumbe wakati wakiwa huko chini. Sasa hali kama ile iliyokuwa imeonekana imeonyesha kwamba uchaguzi huo umegubikwa na mambo ambayo hayawezi kutoa haki kwa wana TLP wote kwa ujumla, hata na wajumbe wenyewe wanaokwenda kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo wakashauri, wakatoa maelekezo, sio kushauri, kwa viongozi wa taifa kwamba mkutano huo tunasema uhairishwe ili uitwe upya, na utakapoitwa upya wakati mwingine utakaotajwa, wale wagombea watakuwa ni wale wale na wala hawatakuwa na gharama ya kutoa. Kwa hiyo mwenyekiti wa chama ndio msemaji mkuu wa chama na ndio mwenye dhamana kwa ajili ya kusimamia chama, shughuli za chama zote. Lakini ni kwamba sasa hivi tutakwenda kwenye majukwaa kwa ajili ya mikutano ya hadhara. Watanzania wamejengwa kumuona mwenyekiti wa chama anapanda mwisho anazungumka. Sasa ukienda nyinyi makatibu hamko na mwenyekiti, mara nyingi hawaelewi elewi. Kwa hiyo akisimama akasema mwenyekiti kaja, inajenga heshima fulani. Kwa hiyo sisi tunamtaka mwenyekiti kwa sababu ya ile dhamana ya mwenyekiti kwa Watanzania, kwa wananchi wote waliozoea siasa zetu, ili tutakapo take off kwenye siasa za mikutano ya hadhara na ndani ya vyama, tukiwa ndani ya ofisi zetu kama sasa hivi, tuwe na mtu ambaye Anatusimamia na wana uwezo wa kufanya maamuzi kikatiba. Tuna kaimu mwenyekiti, lakini kaimu mwenyekiti anateuliwa na kikao cha secretariat, watu wachache. Hawezi kuwa na dhamana kubwa kama mwenyekiti aliyechaguliwa na mkutano mkuu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba hata akizungumza, jana alikuwa anazungumza hapa, watu wanashauti kwa sababu hawakuamini kama ana sifa kama mwenyekiti wa chama. Si unanielewa? Wewe unaona mwenyekiti wa chama anazungumza hapa anawekewa hii. Hakujua kama huwezi kumwekea mwenyekiti taarifa. Kwa hiyo tunataka tupate mwenyekiti anayejua kazi yake, kwa maana ya kujenga chama kinachoeleweka ndani ya jamii.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.